بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika durus kadhaa zilizopita tulianza kusoma hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. الحديث الذي رواه البخاري ومسلم. Hii hadithi tukataja kuwa ina masail mengi sana yanayofungamana na ibada ya saum. Tulimalizia masail saba mpaka kufikia hapa tunapozungumza leo insha Allah taala, ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438. Tuendelea kutaja masail yanayofungamana na hadithi hii tukiwa katika masala ya 8. Masala ya 8 tutakayoyagusia al-ghasilul kilawi. Na hii au haya ni aina ya matibabu ambayo aliye na ugonjwa wa figo, afana Allah wa iyyakum, huhitaji kusafishwa, ikawa ile damu yake itapitishwa katika mashini kisha irudi mwilini mwake na isafishwe. Je, anayekuwa na maradhi kama haya vipi hukumu ya somo yake? Suilat al-lajnatu ad-daima هل يؤثر الغسيل الكلوي على الصيام إذا كان الإنسان صائما؟ Waliulizwa al-lajna ad-daima, jopo la wanaovyuoni wa mamlaka wakubwa, je, kule kuoshwa figo za mtu akiwa amefunga yaathiri somo yake? Faajabat, wakajibu kwa kusema: جرت الكتابة لكل من سعادة مدير مستشفى الملك فيصل التخصصي وسعادة مدير مستشفى القوات المسلحة بالرياض للإفادة عن صفة واقع غسيل الكلى. Jopo hili la wanavyuoni waliwaandikia barua kiongozi wa hospitali al-Malik Faisal, kadhalika hospitali al-Quwat al-Musallaha bir-Riyadh ya wanajeshi, ili kupata faida kutoka kwao kwa namna gani hupita haya matibabu ya kusafisha damu ya yule mwenye ugonjwa wa figo, wa an khaltihi bil mawad al-kimawiyya, na kuwa ile damu huchanganywa na mawad za chemical ndani yake. Wa hal tashtamilu ala naw' min alghidha, na je yale madawa yanayochanganywa na ile damu inapopita katika ile mashini huwa ndani yake kuna kiasi fulani ama aina ya kitu ambacho ni sawa na chakula. Waqad waradat al-ijabatu minhuma bima madhmunu, sema jawabu limekuja kutoka kwao hawa Madhumuni yake anna ghasil alkila ibaratun an ikhraj dam almarid ila alatin, ambao kaweka katika mabano kilyatin sanaiya au sinaiya, tatawalla tanqiyatahu thumma i'adatahu ila aljism ba'da dhalika. Kuoshwa kwa figo ni kutolewa kwa damu kwa yule mgonjwa, kisha ikapita katika mashini ile ambayo yafanya kazi kama mfano wa figo imetengezwa, kupita ukasafishwa na kurudishwa katika mwili baada ya hapo. Wa annahu yatimmu idafatu ba'd almawad alkimawiyya walghidhaiyya kasukkariyat walamlah wa ghayriha ila ad-dam. Madaktari wakasema kuwa na katika kupita kwake kwenye ile mashini huwa kuongezwa baadhi ya madawa na kuna minerals fulani huwekwa ndani yake ambazo ni sawa na chakula, pia hizi huongezwa katika ile damu. Baada ya kujibiwa jawabu hili, اللجنة الدائمة سيما وبعد دراسة اللجنة للإفتاء والوقوف على حقيقة الغسيل الكلوي بواسطة أهل الخبرة أفتت اللجنة بأن الغسيل المذكور للكلى يفسد الصيام. Tizama wanawavyuoni hawa wamerudi kwa wale ambao ni mutakhasisin katika hili jambo, walipowapa ile faida ndio wakaanza kutoa ile fatwa, na fatwa yao ikawa kule mtu kuoshwa zile figo zake kwa kupitia hii mashini ya kusafisha figo huharibu saumu. Kwa hivyo anayefanyiwa dialysis akimaliza kufanyiwa tayari ashafungua, haisabiki kuwa amefunga. Hivyo hukumu ya yule anayekwenda kufanyiwa dialysis baada ya kusafishwa ile damu yake, basi atakuwa tayari amefungua. Billahi tawfiq. Intaha kalamuhum rahimahumullah. Mas'ala ya 9, hukmu as-sawm lilmusab bimarad as-sukkar. Hukmu ya saum ya yule aliyepatwa na maradhi ya sukari. Afana Allah wa iyyakum. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه سمع: المريض له أحوال، mgonjwa ana hali mbalimbali. الأول، hali ya kwanza, an la yataathara bisawm, yarhamkallah, an la yataathara bisawm, ni kuwa maradhi yamempata lakini maradhi yale hayamuathiri katika somo yake. Mithlu zukam aliyasir, kama kwa mfano mtu kupatwa na mafua kidogo, au sudaa aliyasir, au akaumwa na kichwa kidogo, wa waja'u ad-durs, ana maumivu katika jino lake, wama ashbaha dhalika, na mfano wa maradhi kama haya madogo madogo. Fahadha la yahillu lahu an yuftira, katika hali kama hii si halali kwake yeye kula na headache kidogo, acha nkale nenda kula, haijuzu kula katika maradhi kama haya. Wa in kana baadhi ulama yaqulu yahillu lahu, hata kama baadhi ya wanawavyuoni wamekwenda kuwa yajuzu ni halali, wakatoa dalili wa man kana maridhan, na kuwa huyo ana maradhi vovote vile itakavyokuwa. Walakinna naqul, Sheikh Ibn Uthaymeen asema, lakini sisi twasema inna hadha alhukm mu'allalun bi'illatin wa hiya an yakuna alfitru arfaqu bihi. Hii hukum ina sababu, ikiwa kula kwake humsaidishia yeye zaidi, lakini Katika hali kama hii hakuna haja. Fahinaidhin naqul alfitru afdal. Katika hali ambayo kule kufuturu kwake huwa ni sahali kwake, asema tutasema kufuturu ni bora. Amma idha kana la yataathar fa innahu la yajuzu lahu alfitr wa yajibu alayhi as-sawm. Ama ikiwa haathiriki, katika hali kama hii haijuzu kwake yeye kufuturu, bali ni wajibu kwake yeye kufunga mchana wa Ramadhani. Hii ni hali ya kwanza. والحال الثاني إذا كان يشق عليه الصوم ولا يضره. Kuna wengine ambao maradhi yao yawatia kweli uzito katika kufunga, ingawa haiwadhuru kwa wao saum. Fahadha yukrahu lahu an yasum wa yusannu lahu an yuftira. Mtu kama huyo ambaye yuwapata uzito katika kufunga kwa maradhi aliyokuwa nayo, ni makruh kwake yeye kufunga na ni sunna ya pendekezo kwake yeye kula. Walhalu thalith, hali ya tatu, idha kana yashuqu alayhi as-sawm wa yadhurruhu, ikiwa saumu kwake yeye ni uzito na yamsababishia madhara. Karajulin musab bimaradhi alkila au maradhi sukkar, kama mtu ambaye amepatwa na maradhi ya figo au maradhi ya sukari. Wa ma'a dhalika au ma ashbaha dhalika wayadhurruhu as-sawm, na mfano maradhi kama haya, na akifunga adhurika. Kuna baadhi ya sukari zile hushuka, hasa wale wenye sukari za kushuka, ni kuwa asipotia kitu tumboni kwa masaa fulani ile sukari hushuka mpaka ikawa ni madhara kwake yeye. Na wapo ambao wana maradhi ya sukari na waweza kufunga wala haiwadhuru. Kwa hivyo watu kama hawa ambao wadhurika na saumu, fasawmu alayhi haramun, kufunga kwa wao sasa ni haramu, haijuzu kufunga kwa wao. وبهذا نعرف خطأ بعض المجتهدين والمرضى الذي يشق عليهم الصوم وربما يضرهم ولكنهم يأبون أن يفطروا. Na hapa sema ndio utaona kosa la baadhi ya watu wanaojitahidi sana katika kufanya ibada ya saum na wagonjwa ambao wadhurika na ni uzito kwa wao kufunga, akiambiwa afturu akataa. Fanaqulu, sema sisi tuwaambia hawa, inna haulai qad akhtau haythu lam yaqbalu karama Allah azza wa jalla, wamefanya makosa kukataa ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwapa rukhsa. Walam yaqbalu rukhsatahu, na hawakukubali rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adarru bi anfusihim, na wakajitia madhara nafsi zao. Wallahu azza wa jalla yaqul wala taqtulu anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tusiue nafsi zetu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ni mwingi wa rehema juu yenu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah hawatakia sahali wala hawatakii uzito. Kwa hivyo usikae ukafunga ukasema nkifa nitakufa shahidi. Kuna wengine huona akifa yufa shahidi yeye. Kwa nini? Ninapigana mimi na maradhi ninafunga, wewe wafanya jambo la haramu, kwa sababu sheria haikukuamrisha wewe ufanye jambo ambalo litakuletea madhara, haswa katika ibada ya saum. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ataja ahkam za saum akaweka wazi na kusema yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Isiingie katika akili yako kuwa hiyo somo imewekwa kwa sababu ni adhabu Allah ametupatia, la, bali ni neema. Lakini pia pamoja na hapo kwambia Allah akutakia wewe usahali wepesi, hakutakii uzito.
Na mara nyingi wanakumbusha kuwa ibada yoyote ukiifanya ukaona wapata tabu sana kiasi cha kuwa wajiambia nafsi yako hii ibada hii ngumu sana, ujue jitizame nafsi yako, labda waifanye kimakosa, labda waifanye kimakosa, au kuna uzito lakini sheria imekuletea wepesi, wewe bado umekakamaa katika ule uzito, kwa sababu ni qaida inayokubalika kuwa almashaqqatu tajlibu at-taysir. Hii ni qaida muttafaq alayhi baina alulama, kuwa mashaka yanapokuja wakati wowote sheria huleta wepesi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha watu kuswali kwa kusema salli qa'iman, ambaye Imran bin Husayn alipopatwa na bawasili akamwambia salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali kwa kusimama, kama huwezi swali kwa kukaa, na pia kama huwezi kwa kukaa fa ala jamb, utalala ubavuni uswali. Kwa sheria wakati wote panapokuja na uzito, moja kwa moja kwa usahali na wepesi. Hivi ndivyo ilivyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu ambayo ni ngumu kiasi cha kuwa hakuna njia nyingine, la. Kukija mashaka kwa wepesi hapo hapo. Masala yanayofuata, isti'malu as-sa'im likrim murattib au murattib lishafatain. Murattib lishafatain, kutumia cream ya mdomo ikiwa kwa mfano uko katika sehemu ambayo ni kavu sana kiasi cha kuwa nafikiri baadhi ya nchi ukienda mpaka mdomo hukatika katika. Nini hukumu ya kutumia ile cream ambayo watu huweka kwenye mdomo? قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى: لا بأس أن يستعمل الإنسان ما يندي الشفتين والأنف من مرهم. Haina neno kwa mtu kutumia kile kinachofanya umajimaji katika mdomo wake au pua yake katika hizi cream, au yubaddilahu bilma au afwan au yabullahu bilma, au aweke maji ili pale mahali pawe maji maji ikiwa pamekauka pamekuwa pakavu, au shibha dhalika, mfano wake. Walakin yataharrazu min an yasila shay'un ila jawfihi, lakini ajizuie isije kitu kikafika au kikapita akamiza. Kwa hivyo ajizuie isije kikafika chochote kikaingia ndani ya mwili wake. Fa idha wasala bila qasdin fa innahu la yuftiru bihadha, na ikiwa itafika bila kukusudia basi hafuturu kwa hilo, saumu yake yabakia ni sahih maadamu hakukusudia. Tayeb, masala inayofuata nafikiri nitamalizia leo haya. Hal yuftiru wad'u almar'atu ahmar ash-shifah athna as-siyam, mwanamke kuweka rangi ya mdomo, je, afuturu kwa hilo? سئل الشيخ العلامة ابن باز رحمه الله تعالى: ما حكم استعمال الكحل وبعض أدوات التجميل للنساء خلال نهار رمضان، وهل تفطر هذا أم لا؟ الشيخ ابن باز رحمة الله عليه aliulizwa suali, nini hukumu ya kutumia wanja wa macho au baadhi ya vile wanavyovitumia wanawake katika kujipamba katika mchana wa Ramadhani, je, hivi vafuturisha au la? فأجاب رحمه الله: الكحل لا يفطر الرجال ولا النساء في أصح قوله العلماء مطلقا. Kutia wanja katika macho kwa waume na wake haifuturishi mutlaqan, ولكن استعماله في الليل أفضل في حق الصائم, lakini kutumia wakati wa usiku ni bora zaidi kwa yule anayefunga.
وهكذا ما يحصل به تجميل الوجه من الصابون والأدهان وغير ذلك مما يتعلق بظاهر الجلد. Ama kile ambacho hutumika katika uso, kwa mfano sabuni au cream au mafuta yale ya kupaka kwenye uso, itaje jeli, zihitaji zile za uso, almuhim lotion, zile lotion ambazo hujipaka wengine kwenye nyuso zao na mengineo ambayo huwa katika dhahiri ya ngozi, yani juu ya ngozi, haziingii ndani. Wa min dhalika alhinna walmikiyaj, kama hina kuweka kichwani au kwenye mkono, na makeup ile ambayo wanawake hupaka, wa ashbahu dhalika, na mfano haya. Kullu dhalika la haraja fihi fi haqqi saim, zote hizi tulizotaja sema hazina neno kwa yule aliyefunga wala zimfuturishi. Maa annahu la yanbaghi isti'malu al-mikyaj idha kana yadhurru al-wajh. Akachukua haita hapa Sheikh Ibn Baz akasema, na hii makeup kwa sharti iwe haiharibu na kuumiza uso. Kuna wengine hujiweka vitu vya ajabu, ukimtizama amekaa kama sijui nikutajie nini, kama wacha tu, wacha tu. Yani wewe waweza kumwona mwanamke ana rangi tatu, uso mweupe, mkono mweusi, huku rangi ya sijui gani, kwa ile mikorogo wanaoipaka na kuumiza ngozi zao, mpaka wengine hupata maradhi, wakapata maradhi ya kensa katika ngozi zao. Kwa vitu kama hivi ikiwa vya dhuru ni haram kutumia, ni haram kwa mwanamke kutumia, ndio anavyokusudia Sheikh bin Baz. Ikiwa vyaleta madhara haifai kutumia, haifai. Na wewe mume usiwe na masharti mengi, au utapata peponi, fanya ibada. Wale ambao ukimtizama na yeye wajiona hao mpeponi, hapa la mashi alhal, mashi alhal paka ufe uende zako. Kama umfanya amali njema kule ndio utapata, kama hapa ndio wataka hapo upati, hapo upati. Wataka mfano wa hurul ain hapa Kwa hiyo usimtie dhiki mkewe, fanye hivi sijui fanya vile, ukigundua mara ngozi ya bambuka, isiwe tasababisha nini madhara. طيب، قال وبالله التوفيق. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: استعمال أدوات التجميل كتحمير الشفاه لا بأس به. Kutumia vipodozi vinavyompamba mwanamke kama rangi ya mdomo na mfano wake haina tatizo kwa anayefunga. Wakadhalika tahmir alkhudud, kadhalika kile kinachotumiwa kufanya mashavu yawe mekundu katika yale wanaotumia wanawake, fala ba'sa bihi la siyama lilmutazawija, haina neno haswa kwa yule mwanamke ambaye tayari ameolewa. Huyu yuweza kujiweka kwa namna ile ili kujipendeza kwa mume wake, ili halina tatizo lolote wala halifuturishi. Na wengi katika wanawake ahkam kama hizi hawazifahamu. Almuhim, tumezungumzia mpaka sasa masail 11 yanayofungamana na hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu katika kitabu Ithaf al-Anam bisharh ahadith ahkam wa adab as-siyam. Tasimamia hapa insha Allah taala. Sallallahu an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.